Kama hiki alichokiposti Sativa kwenye ukurasa wake wa X ni kweli, basi tumekwisha. Naomba tuelewane hapo, tumekwisha bwana. Kuna watu wameshaanza kufukua lile swala la Mafwele na kusema kwamba si Mtanzania, ni Mrwanda. Kwa hiyo bwana Sativa akaamua kuchukua baadhi ya posti ambazo zimetoka kwenye ukurasa wa Jamii Forum. Ikumbukwe Jamii Forum ni ukurasa mkubwa sana unaofuatiliwa na zaidi ya watu milioni 1. Kwa hiyo bwana Sativa akapitia zile point akaja akaziweka huko. Aliposti na akasema, mdau kanitumia ujumbe mzito kuhusu Mafwele kutoka Jamii Forum. Anasema Mafwele ni Mtusi wa Rwanda, inasemekana sio Mtanzania. Makubwa jamani. Nimepokea taarifa nzito kwa ACP Faustin Jackson Mafwele sio Mtanzania bali ni raia wa Rwanda. Ikumbuke Mafwele ni mtu ambaye anatuhumiwa kuhusika na baadhi ya matukio, yani haijasadikika moja kwa moja, ila kuna watu wanamtuhumu. So bana, taarifa zinadai kuwa jamani Mtusi wa Rwanda na wazazi wake ni Wanyarwanda pia, huku asifu wake ukisoma na kuonyesha yeye ni Mkelewe. Haya yanajiri wakati huyu ACP akidaiwa kuhusika na baadhi ya mauaji, lakini pia utekaji unaoendelea nchini. Inadaiwa ndiye aliyehusika kumteka na kumpiga risasi mwanaharakati Edgar Mwakabela almaarufu kama Sativa. So bana, swali kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wazee wa vetting, inakuwaje mtu kutoka Rwanda Mtusi ambaye sio Mtanzania anashika nafasi nyeti? Haya yanayotokea ni kwa bahati mbaya tu au ni uzembe mkubwa? Hiyo ndo posti ambayo aliposti Sativa. Lakini ukija kwenye comment, kuna watu ambao walikuja kucomment. Kuna huyu tajiri wa upendo akasema inakuwaje hii wakati Bongo jobless wazawa kila kona. Kuna huyu Richard TZ akasema kipindi kile kuna afande alisema kuna baadhi ya wageni wameshika nyadhifa serikalini na kuwaondoa ni vigumu. Yani kuna watu ambao wanatoka nchi nyingine lakini wapo serikalini. Kuna huyu Tiko Mani akasema naiona sura ya Kinyarwanda inakuja kuja hivi. Huyu Mbishi akasema I believe manake wa Tanzania hatuna hulka kama za Mafwele. Hakim akasema ni kweli, ukimwangalia amefanana kabisa na jamii ya Kagame Rwanda, na ndio maana ana roho ya kimauaji, sababu kuwa ni asili yao hawa washenzi. Huyu Lutanyululwa akasema unayosema ni kweli kabisa, nataka nikirekebishe kidogo hapo. Watu wengi wanaotokea kanda ya ziwa tumechanganyika sana, maana Wanyarwanda na Warundi walikimbilia kutoka kwao na kuishi mikoa ya Kagera, Geita, Kigoma, Tabora na kadhalika. Pua yake na sura yake ni kopi. Huyu Philbert akasema hata sura tu inaonyesha kuwa si Mtanzania, kama ni Mtusi tumekwisha, maana Watusi wana roho mbaya. Kuna huyu Po Lufulano akasema ndo maana Rais Kagame huwa anatuvimbia kila siku kuwa tukiingia naye vita anatupiga kwa siku 7 tu, kumbe wanajeshi wake wengi wako humu humu nchini. Huyu Sinune basi akasema ninakumbuka nilioji hivi kwenye moja ya posti zako, yani alishai kuhoji kuhusiana na uraia wa huyo Mafwele. Kuna huyu mwingine akasema ni Son of King akasema ni sahihi, angalia sura usoni, pua ni kutoka Rwanda, hakuna mtizii aliye na uwezo wa kuua binadamu kama kuku. Luta akasema kwamba ni hii miwatu inatumikaga kufanya mambo ya kikatili, huaga haina asili ya Kitanzania kabisa. Kwa hiyo bana ni kama hivyo. Lakini kuna huyu Kapgla akasema hapa kaka unaingia pabaya, mtu anafanya mabaya hata akiwa Mtanzania. Tuache tuhuma ama kuwatuhumu watu kutokana na uraia wa Tanzania, maana hata wewe wa Mbeya tunaweza kusema wewe ni Mzambia. Tudili na mabaya yake tu, mambo ya uraia achana nayo. Uraia wa TZ upo wa aina nyingi. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya comment ambazo zinatoka kwenye Twitter ya Sativa. Kwa hiyo ukiingia kwenye Twitter yake utakuta pale hii post kaipost, na hii post inaenda viral kutokana na kile ambacho kinahusishwa. Kwa hiyo bwana, hebu nawe drop comment utuambie, je, hiki ambacho kimeanzishwa upya ama wamekifufua tena, je, unaona kina uhalisia kwamba Mafwele si Mtanzania? Basi drop comment hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.